Maelezo kabla ya kiapo. Kwa mujibu wa kifungu nambari 31 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kifungu nambari 3 cha Sheria ya Viapo nambari 1 ya mwaka 86, mtu anayechukua madaraka ya urais wa Zanzibar kabla ya kuanza wadhifa huo atakula kiapo cha uaminifu na kiapo cha kazi, na viapo hivyo vitaendeshwa na Jaji Mkuu wa Zanzibar. Nina heshima ya kutangaza kwamba sasa umefika wakati wa kutekeleza matakwa hayo ya kikatiba na kisheria. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo wangu mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba na sheria, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar bila ya kushawishiwa, woga, upendeleo au chuki. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na mtazamaji wa ZBC wa TBC pamoja nawe wa Channel 10, bado bila shaka unaendelea kufuatilia matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kupitia televisheni yako, na tayari tumeshashuhudia kwamba Dr. Ali Hassan Mwinyi tayari amekwisha kula kiapo na hivi sasa tayari ameshakuwa bila shaka Hamisi, nawe mtazamaji, amekuwa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na tumeona yule bodyguard ambaye alikuwa akiongozwa na
Alikuwa
Waheshimiwa viongozi wa dini,
akimsimamia
alikuwa
tunaomba sasa tuendelee na dua.
Dr. Ali Mohamed Shein.
akimsimamia Dr. Ali Mohamed Shein baada ya kushakula kiapo, nikiashiria kwamba tayari madaraka ameshakabidhiwa Dr. Hussein Mwinyi na tayari ameondoka kwa Dr. Shein kwa heshima na utii na kwenda basi tayari kumsimamia.
Ni dhati. Tusikilize dua kwanza mtazamaji, tutarejea tena kwa ajili ya kuzungumza mengi hapa.
Ndio.
Muumba mbingu, ardhi na vilivyomo. Sala na salamu zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe wote. Ya Rabbi, wewe tu ndiye tunayekuomba na kukutegemea. Sisi waja wako ni dhalili kwako. Tunakuomba umjalie mja wako huyu Tuliyemkusudia katika dua hii Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye naye ni dhalili kwako, mnyenyekevu na mwenye kukuamini wewe Mwenyezi Mungu mmoja, pamoja na mitume yako yote na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho. Ya Rabbi, mjalie mja wako huyu aweze kuimiliki dhamana uliyomkabidhi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kumwezesha kuwaongoza waja wako wa visiwa hivi vya Zanzibar, kuulinda, kuuendeleza na kuuenzi udugu uliopo wa Watanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakiri kwamba uamuzi wako hauna makosa, kwani utakapo jambo lako liwe huwa, kama alivyotuambia mjumbe wako, hakika amri yake anapotaka chochote kile kitokee ni kukiambia kuwa, basi mara huwa. Na kama ulivyosema, sema: ewe Mola uliyemiliki ufalme wote, humpa ufalme umtakaye na humwondolea ufalme umtakaye. Bila shaka wewe ni mwenye uweza juu wa kila kitu. Ya Rabbi, hatuna shaka yoyote Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, umeziona nyoyo zetu kuwa tunataka haki, utulivu, amani, upendo na mshikamano katika nchi yetu. Viongozi wa dini na wananchi wote tulikuomba ututeremshie malaika wema wawe pamoja nasi kuzilainisha nyoyo zetu, na zimelainika. Ya Rabbi, tunaithibitisha kauli yako isemayo, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, basi waambie kuwa hakika mimi nipo karibu sana nao, na hujibu dua ya mwenye kuomba anaponiomba. Ya Rabbi, tumekuomba utupe kiongozi utakayemchagua wewe, umetupa. Utupe amani na utulivu katika nchi yetu, umetupa. Ya Rabbi, tunakuomba uendelee kutupa mazuri yenye kheri kwetu na kuzidumisha imani zetu kwako. Ya Rabbi, mpe ilham na uwezo mja wako huyu Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwachagua wasaidizi watakaolingana fikra, mawazo mazuri katika kuijenga nchi yetu hii, kusimamia na kulinda ustawi wa watu wake, kuyaenzi mazuri yote aliyowekea misingi Rais wa awamu ya kwanza marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, pamoja na kuendeleza yaliyoachwa katika awamu ya saba ya Dr. Ali Mohamed Shein. Mzidishie ubunifu na utendaji mahiri katika kuendeleza nchi yetu hii. Umpe umri mrefu wenye siha na afya kamili, na umwezeshe kutuongoza katika haki na uadilifu kwa muda wa uongozi wake pamoja na wasaidizi wake. Allahumma ij'al hadha albalada amina. Allahumma anzil fi qulubina al-lutfa wal-amna wal-istiqrar. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah. Rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni dua na iliyosomwa na hivi sasa mkuu iliyosomwa na kadhi mkuu wa Zanzibar, na itafuata dua hivi punde kutoka kwa mkuu ama itakayosomwa na mkuu wa madhehebu ya Anglikana Zanzibar.
Tunamwomba sasa mkuu wa madhehebu ya Anglikana Zanzibar. Wakati huo huo, mkuu wa madhehebu ya Katoliki Zanzibar ajiandae.
Baadaye itasoma dua kutoka kwa mkuu wa madhehebu ya Katoliki Zanzibar.
Chipukizi litatoka katika shina la Yese, kitawi kitatoka katika mizizi yake. Juu yake itakaa roho ya Bwana, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada ya Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hatakata shauri kadiri ya mtazamo, bali atawaamua wanyonge kwa haki kamili. Atawapatia maskini wa nchi hukumu sawa. Neno lake litakuwa fimbo ya kuipiga nchi, pumzi ya midomo yake itamuua muovu. Haki itakuwa ukanda wa viuno vyake, na uaminifu utakuwa ukanda wake wa kujifungia. E Mungu wa hekima na mamlaka yote, Dola za wanadamu ziko chini ya mamlaka yako. Tunakuomba mjalie mtumishi wako rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi hekima na busara ya kuunganisha raia wote wa Zanzibar. Awe rais wa wote na mwenye kuamua kwa haki. Tunakuomba umjalie hekima ya kuwa mtumishi wako mwaminifu kwa kulinda haki, amani, maendeleo na uhuru wa kila mmoja wa raia unaomkabidhi. Na iwe hivyo, e Mungu Rahim. Amin, amin, amin. Tunakuomba mjalie hekima uliomjalia babu yetu Suleiman, hekima iliyo roho ya maarifa na utakatifu, roho ya ukarimu, roho ya kujali na yenye kupenda wote. Umjalie roho thabiti yenye kuaminika, isiyo na wasiwasi na yenye kuamua kwa haki bila kuogopa. Na iwe hivyo, e Mungu Rahimu. Amin, amin, amin. Baba na Mheshimiwa sana Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, sisi raia wako tunakuombea hekima iliyo pumzi ya nguvu ya Mungu na mmiminiko safi wa utukufu wa Mungu, ili chochote kilicho najisi kisikuingie wewe. Kwa mtiririko na mantiki ya dini zote, wewe sasa ni rais wetu, ni kioo safi cha matendo ya Mungu na mfano wa wema wake. Tunakuombea kwa Mungu kila siku ya uongozi wako, utamani hekima yake Mungu ambayo ndiyo amani, haki, uhuru, maendeleo ya wote na mshikamano wa raia wote. Iwe hivyo, e Mungu Rahimu. Amin, amin, amin. Mungu Mwenyezi akulinde, akubariki kwa jina lake tukufu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunamwomba sasa mkuu wa madhehebu ya Katoliki.
Amen, amen. Huyu alikuwa ni mkuu wa madhehebu ya Anglikana Zanzibar, na hivi sasa muda si mrefu mkuu wa madhehebu ya Katoliki Zanzibar yuko tayari, tumsikilize.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kutuvusha salama katika kampeni na uchaguzi na matokeo, na sasa tupo mbele zako kumwapisha Rais wa Zanzibar. Maandiko yanatuambia kwamba ulimsaidia mtumishi wako kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya Kanaani. Tunaamini kwamba wewe ndiye uliyemsaidia Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar aliyestaafu, na makamu wake Balozi Seif kutufikisha hapa tulipo leo. Asante kwa utumishi wake uliotukuka katika miaka 10 iliyopita. Wabariki wote waliomsaidia kufanya kazi pamoja naye katika nchi yetu wakati wa utawala wake, mawaziri, wakuu wa mikoa, wabunge, wakuu wa wilaya, wenye viti wote, majaji na wengine wote, viongozi wa dini, wanahabari, wakuu wote waliosimamia tume ZEC na NEC, majaji na wengine wote. Tunakushukuru pia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kiongozi alisimamia jeshi Jenerali Mabeho na watu wote wanaomsaidia, IGP Sirro na wote wanaomsaidia. Mungu na wananchi wote tulioonesha utulivu wakati wote. Kwa mustakabali huo, ubariki Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli na mkewe Mama Janet pamoja na Mama Samia makamu wake na baraza la mawaziri atakalolichagua kumsaidia. Ulijalie moyo wa kusimamia vyema majukumu yao. Aidha, kwa neema yako mtumishi wako Joshua alipokea nafasi kuwaongoza wana wa Israeli kutoka kwa mtumishi wako Musa kuendeleza kuelekea nchi ya Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Umjalie, tunamuombea Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyeapishwa leo kuwa rais na mtawala wa nchi ya Zanzibar wa awamu ya 8. Mungu, tunakuomba umpe afya njema yenye furaha, amani na baraka tele, yeye na familia yake, ili atuletee amani, utulivu, kutimiza majukumu yake ya urais, kuwaunganisha kwa upendo, furaha, amani na umoja wa Zanzibari na Watanzania wote kwa ujumla, kujiletea maendeleo ya nchi yetu. Maandiko yanatuambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Yoshua sura ya 1 mstari wa 9. Mwenyezi Mungu mtawala watu wote, uwabariki wakuu wote wa serikali atakaowateua Mheshimiwa Rais kumsaidia. Uwakirimie hekima yako, uwape neema ya kutenda haki na kuwajibika katika nafasi zao, ili sisi watumishi wako tukutumikie siku zote katika utulivu. Mungu ibariki Unguja, Mungu ibariki Pemba, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Hongera Dr. Ali Hassan Mwinyi, Dr. Mwinyi, Zanzibar inakuamini. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya 8 Dr.
Amin, amin. Huyo alikuwa ni mkuu wa madhehebu ya Katoliki Zanzibar, ambaye naye tayari ameshakamilisha lile zoezi la kumwombea dua rais wa Zanzibar.
Hussein Ali Mwinyi, baada ya kukamilika kwa dua pamoja na sala, sasa unaweza kusalimiana na viongozi waliopo katika jukwaa la kiapo.
Tayari rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hivi sasa anasalimia na viongozi waliopo katika jukwaa hili la kiapo.
Wa ZBC, TBC na Channel 10. Shuhudia hapo sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akiwa ndio amemaliza basi kusalimiana na viongozi ambao wapo katika ile jukwaa la kiapo, viongozi mbalimbali lakini pia wakiwemo wakuu wa vikosi mbalimbali ambao wapo na baadhi tu ya viongozi tofauti tofauti.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, baada ya kusalimiana na viongozi waliopo katika jukwaa kuu, Mheshimiwa
Basi kwa mujibu tu wa ratiba hivi sasa ni kwamba